Ninakutegemea wewe, maisha yangu Bwana Yesu, ninakutegemea wewe.
Wewe Kweli maisha yetu Bwana Yesu, ninakuinamia wewe.
Maisha Bwana,
Maisha yangu Bwana Yesu, ninakutegemea wewe leo.
Bwana, Maisha yangu Bwana Yesu, ninakutegemea wewe. Maisha yangu Bwana Yesu, ninakutegemea wewe.
Kweli vijana wa Bwana Yesu wanakuhitaji wewe.
Bwana Yesu, kuhitaji wewe Bwana Yesu,
Maisha yetu Bwana Yesu, ninakutegemea wewe Baba.
maisha yangu Bwana Yesu, ninakutegemea wewe.
Yesu
Maisha yangu Bwana Yesu, ninakutegemea wewe.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Popote pale mnaponitazama, Mungu wa mbinguni apate kukubariki sana. Kama vile wimbo ulivyosema, maisha yangu Bwana Yesu inakutegemea wewe. Leo ni siku njema, leo ni siku ambaye Mungu ameifanya tukafurahikie na kukaa ndani yake. Leo hii nataka twende moja kwa moja hadi kwenye Biblia, neno ambalo Mungu ameliandaa kwa manufaa yako, manufaa ya familia yako, manufaa ya kazi yako na biashara yako. Ningependa kushukuru sana nyie ambaye mnayenitazama sasa. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 59 verse 16 through verse 19. Isaiah chapter 59 verse 16 through verse 17. The Bible says, "And he saw that there was no man, and wondered that there was no intercessor. Therefore his arm brought salvation unto him, and his righteousness it sustained him. For he put on righteousness as a breastplate, and an helmet of salvation upon his head, and he put on the garment of vigilance for clothing, and was clad with zeal as a cloak. According to their deeds, accordingly he will repay. Fury to his adversaries, recompense to his enemies, to his islands, he will repay recompense." Verse 19, underline verse 19. "So shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up a standard against him, and the Redeemer shall come to Zion, and unto that turn from transgression in Jacob, saith the Lord." Our dear Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we are living, O Jehovah, in the hard times and the hard days. How I pray that today, through this service, that you are going to speak to your children, O God. In the name of Jesus Christ, may you lift up the standard, O God, because the enemy has come in this nation like a flood. We need your protection. We need your anointing. We need your favor upon our lives, O Jehovah. May you bless every viewer and every listener wherever he is. In the name of Jesus Christ, may the Lord open your spiritual and physical understanding so that you may understand the word of God, and let the truth of this word elevate you to high levels of your life. In the name of Jesus Christ, my God and my Father, use me as a vessel as I'm going to teach your word in the mighty, mighty, mightiest name of our Lord Jesus Christ, we pray believing. Amen. Ujumbe wangu leo ninaenda kuzungumzia kuhusu ujumbe unaosema, ewe Baba, niinuliwe kiwango. My Father, my God, lift for me the standard in my life. Biblia inasema pale ambapo tumesoma Nabii Isaya, ukisoma from verse 16 anasema, and he saw that there was no man, aliona hakukuwepo na mtu. Na isitoshe, pamoja na kukosa mtu, alikosa waombezi, intercessors. Umewahi kujua, umewahi fika pali ambapo unahitaji msaada wa watu huwaoni, unahitaji msaada wa Mungu hauoni, unahitaji angaa mtu aje akufariji haumuoni. Hii ndiyo hali ambaye iliyokuwa wakati kama huu, kwa sababu mtu wa Mungu aliangalia kando na hakuona mwanadamu yoyote. Ya pili, hakuona intercessors, spiritual watchmen, watu ambaye wanaweza omba. Ni maana ya kwamba hofu ilikuwa imeingia ndani yao. Hofu ni mbaya sana, kwa sababu hofu inafanya mtu anasahau Mungu. Hofu inafanya mtu anakosa kufanya jukumu lake. Mambo yanayotendeka na mambo yaliyo sasa, maandiko inasema hakuna jaribu litakalokuja kwako ambalo litazidi imani yako. Jipe moyo mwanangu, jipe moyo mtumishi wa Mungu, jipe moyo pale ambapo ulipo, kwa sababu ushindi wa Jehova leo hii utaonekana ndani ya maishani mwako. Mungu anabisha. Mungu sio wanadamu. Akatafuta wa intercessors, hakuwaona. Lakini kitu cha muhimu ni ya kwamba mkono wake na utakatifu wake ulileta ukombozi katika maisha yake. Tunaishi wakati mbaya. Tunaishi wakati ambapo utakosa mtu hata ambaye atakayekubishia. Utaangalia pali, labda mtumishi wa Mungu tu ambaye unayemfahamu anaweza kukukumbuka. Lakini intercessors walikosekana, waombezi, watu waliingia na wasiwasi, lakini utakatifu na mkono wa Bwana ukapata kumponya. May the Lord deliver you because of what you have done in his ministry in the mighty name of Jesus Christ. Mungu haachi watu wake. Simama imara, simama na Mungu, simama na Mungu aliye hai. Mungu yupo, Mungu hatakuacha kwa jina la Yesu Kristo. Nazungumza na mtu ambaye amekosa msaada, hata waombezi hawapo. Biblia inasema aliangalia and there was no man. Number two, there were no intercessors. Maybe umekaa pale unaona kama hali iko sawa, mahali haiko sawa. Kuna wakati mwingine mtu unaweza pitia hali ngumu sana na ukakosa mfariji, ukakosa hata mwombezi, kwa sababu hakukuwepo na intercessor. Usione kama ni maneno yangu, soma Isaiah chapter 59 verse 16 inasema, and he saw that there was no man and wondered that there was no intercessor. Alishangaa waombezi wako wapi? Kuna watu wanashangaa waombezi wako wapi? Watoto wako hawali chakula walichokuwa wanakula mwaka jana, hauvai nguo ambayo ulikuwa unavaa, hauendi sehemu ambazo ulikuwa unaenda wewe. Miradi imegoma, imefika mwisho, mpaka unauliza intercessors wako wapi? Hawakuwepo intercessor wala mtu. Nazungumza na wewe ambaye uko peke yako, lakini Mungu ako katika chumba chako. Mungu atatetea kanisa lake, Mungu atatetea watumishi wake, Mungu atatetea watu ambaye wanaishi na haki. Wakati ambapo walipokosa mtu na alipokosa intercessor, his righteousness brought salvation. Usiache kufanya mazuri, kwa sababu saa zingine mazuri italeta wokovu katika nyumba yako. Mazuri italeta ukombozi katika watoto wako. Maandiko inasema ukienda pale chini, neno ambalo ni la muhimu sana. Nazungumza na mtu leo. Mungu amenituma Kuna wakati mwingine, iko siku niliwahi omba Mungu nikasema, sijawahi kukuibia, sijawahi kukukosea Mungu, mbona mambo haya yanatendeka kwangu? Lakini kajifariji maandika, kumbuka maandiko inasema mambo yote yanatendeka kwa wema kwa wale mpendao Bwana Mungu wao. Labda wewe unapitia mabaya zaidi kuliko vile ambavyo mie nilivyopitia na jirani yako alivyopitia, kwa sababu hata leo ninavyozungumza, yawezekana hata pesa, hata chakula cha kukula nyumbani kwako hauna, landlord anakudai madeni, ndio hiyo benki haijui ya kwamba kazi yako imefilisika, wanakupigia simu kila siku, yawezekana hata simu umeshafunga, na unajiuliza intercessors walikuwa wapi? Mbona Mungu hatetei kanisa? Baba wa mbinguni, kumbuka kanisa lako, kwa sababu kuna wakati watu wangelikimbia kanisani waende wasali, sasa hawana hiyo nafasi. Mungu wa mbinguni, inua kiwango. Na maandiko inasema pale chini ya kwamba verse 19, that when the enemy comes in like the flood, the Spirit of the living God shall lift up the standard. Inua mikono yako na useme, my Father, my Father, may you lift the standard in my life in the name of Jesus Christ. Maandiko inasema adui anapokuja katika kama mafuriko, the flood. Unajua mafuriko huwa haionyi mtu, na ukiona maji inatoka kwenye mto unaweza fikiria haitafika kwako, na kumbe itafika. Wengine mafuriko inapata usiku, wengine inawapata mchana, wengine inaharibu, inazomba vitu vyao vyote vinaharibika. Kwa hivyo wakati maandiko inapozungumzia kuhusu mafuriko, kwanza uelewe madhara ya mafuriko. Mafuriko haipeani notice. Corona imekuja katika dunia kama mafuriko, haikupeana notice ya kwamba inakuja, haikupeana notice ya kwamba kanisa litafungwa, haukupeana notice ya kwamba soko haitafanya vizuri, haikupeana notice ya kwamba utakosa posho lako. But the Bible says when the enemy comes like a flood, the Spirit of the living God, not man's spirit, not man's spirit. Man of God, understand this. Know the standards of men. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the living God shall lift up the standard. Hii haimaanishi ya kwamba adui hatakuja. Atakuja, lakini kanisa, naongea na kanisa la Kristo, mambo haya yametukuta, lakini the Spirit of the living God shall lift up the standard. Mungu akuinulie kiwango, akuinulie kiwango juu ya shida ulizo nazo, akuinulie kiwango juu ya madeni, akuinulie kiwango juu ya matatizo uliye naye. The Spirit of the Lord shall lift up the standard. Wanadamu wanaweza kukusahau, lakini Roho wa Bwana atainua kiwango. Na ndio maana ujumbe wangu leo unasema Roho wa Bwana niinuliwe kiwango, kwa sababu viwango ambavyo korona imekuweka ni viwango vya kulala, viwango vya kupoteza kazi, viwango vya kupoteza fidia, viwango vya ambavyo vya kuletea magonjwa. Lakini leo hii ninapozungumza, wewe ambaye unayenipata leo, kuna kitu kitatendeka in your life, hata kama ungeliambiwa haungeliamini. Ni Bwana ainue kiwango. Adui ameshakuja, But let the Spirit of the Lord lift up the standard. He shall lift the standard up for you in the name of Jesus. Baba, inua kiwango. Roho wako ainulie mama huyu kiwango. Roho wako ainulie mzee huyu kiwango. Roho wako ainulie kanisa hili kiwango, Jehova, kwa sababu hatuna pali pa kwenda. Hatuna nafasi ya kwenda kukusanyika pamoja. Vile maandiko inasema pali wawili watatu wapo wakishikana wakiomba chochote. Saa hizi hakuna mtu. Baba, tuinulie kiwango. Tunaomba Mungu ainue kiwango katika taifa la Kenya, maana adui amekuja kama gharika, amekuja kama mafuriko with no notice, but the Spirit of the Lord shall lift up the standard. Child of God, we serve a living God. Mungu wetu hajafa. Mungu wetu ni mwaminifu. Omba Mungu akuinuliwe kiwango, kwa sababu tayari imeshakuja. Maandiko haisemi hata kuja adui, anasema adui ajapo kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua kiwango. Unahitaji Mungu tu, kwa sababu wale waliokuwa na kuombea mabaya wakiona sasa unalia ndio wanasherekea, wanasema alikuwa anajifanya. Hata watu uliyesaidia wanasema alikuwa anajifanya. Sasa pesa yake haujafilisika, haujaisha. Omba Mungu akuinuliwe kiwango, because anapoinua kiwango Mungu anainua juu. The Bible says that he can do exceedingly abundantly above all that we can ask and think. He is a faithful God. If you can only pray, if you can only continue doing what you used to do. You see, the enemy is very crafty. The reason why he has attacked you so hard, it is because he knows that you are the pillar of that ministry. You are the man that the church is looking for. And the enemy has just decided to attack you so hard. May the Lord lift up the standard in the name of Jesus Christ. Kanisa la Kristo katika Afrika, katika dunia hii, Mungu atuinulie kiwango. Na maandiko inasema the Redeemer shall come from Zion. Ukombozi wako hautatoka kwingine, utatoka kwa madhabahu ambaye umehudumia. Ukombozi wako utatoka Sayuni. Mulio ndani ya hekalu, ukombozi wetu utatoka katika hekalu. Tusiache Mungu, hata kama mambo yakiwa magumu aje, tusisahau kutoa, tusisahau kusimama na kazi ya Mungu, tusisahau kutoa zaka. Mambo hayako sawa, adui amekuja kama mafuriko, lakini Mungu atainua kiwango. Roho wa Bwana atainua kiwango. Let no man and let no devil lie to you that you are alone in that room. In that room there is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And they are there to protect you against any evil arrow in your life. In the name of Jesus Christ, Jehovah, I command every evil arrow directed in our life, I fire back in the name of Jesus Christ.
Mungu akuinuliwe kiwango. Mwanangu, Mungu akuinulie kiwango. Roho wa Bwana, Biblia inasema when the enemy comes in like a flood, anapokuja katika gharika, anapokuja katika kama mafuriko, Mungu atainua kiwango. Jipe moyo, yupo Mungu asiyekula chakula ya mtu. Yupo Mungu anasikiaga maombi. Yupo Mungu anayeona sadaka zetu. Yupo Mungu anayejua kazi zote ambazo umezifanya na kunenea mema. Nataka uchukue dakika 3. Ninapoomba na wewe pia unaomba. Maombi yetu ni hii: My Father, my God, send your spirit in my life so that he may lift up the standard for me. Chukua nafasi uombe. Baba, katika jina la Yesu, adui amekuja kama mafuriko. Ameingia ndani ya nyumba ya mama huyu, ameingia ndani ya nyumba ya mzee huyu, ameingia ndani ya huduma hii. Baba, ninaomba utume Roho wako ainue viwango, viwango juu ya matatizo, viwango juu ya madeni, viwango juu ya vifo, viwango juu ya magonjwa na maradhi, kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tuma Roho wako ainue viwango juu ya roho ya masumbuko, roho ya matatizo, roho ya shida na madeni, kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, inua viwango, inulia mpendwa huyu viwango Jehova. Usipotembea nani atakayetembea? Hajaona jirani akija kwake, hajaona Mungu. Yasemekana kwamba oxygen imekuwa adimu katika taifa hili. Baba, kumbuka wote ambaye bwana wagonjwa Jehova, unaweza waponya supernaturally bila hata kupewa oxygen ambaye wanadamu wameitegemea. Baba mbinguni, inua viwango, inulia nchi hii viwango, inulia taifa hili viwango, inulia kanisa viwango Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea wote wagonjwa ambao wamelazwa, walio mahospitali mwao, Baba waponye, niwape uzima katika jina la Yesu. Ninaomba Jehova, kama kuna mtu ambaye anasherekea kwa kuanguka na kushindwa kwa mtumishi wako, wacha ieleweke ya kwamba haujafa Mungu, kwa sababu huwezi kuacha mwanao. Biblia inasema ya kwamba nijapopita katika wingi wa kivuli cha mauti, Bwana utakuwa pamoja nasi. Waandaa meza mbele ya maadui zetu Jehova. You anointest our head with oil and our cup runneth over. In the name of Jesus, nanenea taifa hili mema, nanenea Kenya mema Bwana. Inulia taifa hili Bwana viwango. Inuliwa Bwana, ninaomba Jehova, inua viwango Jehova. Hii miaka watu ambaye wamefika Jehova, na ndiyo miaka ambayo alikuwa anasanya mali yake astaafu vizuri, na shetani angalia, ameingia amemzuia kwenda kazini. Ninaomba Mungu uinue kiwango. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Bwana akuinulie kiwango na ukombozi wako utatoka Zayuni. Finally, brethren, Biblia inasema kama unasoma vizuri verse 16, and he saw that there was no man and wondered that there was no intercessor. Therefore, his arm brought salvation unto him, and his righteousness, it is sustained him. Yale mambo mazuri yote ambayo tunayoyafanya huwa na malipo yake.
Kwa sababu watu wanaweza sahau mazuri ambayo umewafanyia. Watu wanaweza kuwa na shida ukasimama na wao, lakini ikifika yako watakutoroka. Lakini kama wewe ni mtu wa kufanya haki, maandiko inasema utakatifu wake it sustained him. Mungu akubariki sana. Nipigie simu tuombe pamoja na wewe. Nitumie sadaka kwa hiyo namba unayoiona hapo, 0722 71 88 35. Usitumie sadaka yako ukanunua nayo maziwa. Usitumie zaka yako, adui atakudanganya. Ni haki yake ilimuokoa. Huu ni wakati mgumu sana, kwa sababu unaweza ingia majaribuni, shetani akwambie hata hii zaka kwa sababu siendi kanisani, wacha nile. Hapana, si ya kwamba ukienda kanisani ndio unatoa sadaka. Wewe hauendi kulipa bili. Sadaka yako inakuunganisha na Mungu, ni ibada. Unaweza fanya ibada hata ukiwa kwako. Unaweza fanya ibada hata kama unasafiri. Sio lazima ufungiwe. Naweza sema ya kwamba leo sitakuwa kanisani, ninasafiri naenda mji fulani, lakini sadaka yako unatuma. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya teknolojia, kwa sababu saa hii unaweza kuwasiliana na pasta wako, unaweza wasiliana na madhabahu anywhere you are. Kwa hivyo ninaomba kanisa la Kristo na wote ambaye mnayotazama na wote ambaye mnanisikiliza, sauti ziko huko mbali zinaongea sana, lakini tusikilize sauti ya Mungu aliye hai. Nimesikia watu wengi sana, now they are attacking the church. Everybody is attacking the church. Na ukiwasikiliza utaanza kuimba wimbo wao. Lakini wacha nikuambie kitu kimoja. Hata wale watu ambaye wanakosoa kanisa wakifa leo watazikwa na mtu wa kanisa. Hata waganga wa kienyeji utasikia wakisema padri aje wazike, pasa aje wazike. Kwa nini wasijizike wao? Hata wale ambaye wanakosoa leo hii, nenda matanga yake, hazikwi na waimbaji, hazikwi na minister of finance, atazikwa tu na mtu wa Mungu. Why? Because no matter what you are doing, finally Mungu atainuliwa tu, hata wakati ambapo upo na wakati ambapo haupo. Kwa hivyo simama na Mungu, simama na kazi yake katika viwango ambavyo umo, na uchunge sana usianze kuimba wimbo wa kushindwa kama hujashindwa, kwa sababu ile siku utashindwa utakosa kusema. Usiimbe wimbo sina wakati ambapo Mungu amekubariki wewe na kuna wengine wamelala njaa, wewe haujalala njaa. Ile siku utaanza kulala njaa, sijui utaambia nani. Listen, when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the living God shall lift up the standard. Usiache kuomba, omba. Na ukishindwa sana, piga simu, ongea na pasta wako akuombee. Nakwambia watu wote wanahitaji wachungaji, hata wale wanakosoa kanisa wakifa, nenda harusi zao, nenda matanga yao, utapata mtu wa Mungu ndiye anawazika. Kwa hivyo ukitaka kutuma sadaka unaweza kutuma kwa 0722 71 88 35 or 0704 99 99 88, 0722 71 8835 au 0749999988. Ninangojea.
Na mara nyingi ukituma sadaka yako ikifika, utapata ujumbe wangu. Nitakutumia ujumbe nikikwambia God bless you. Ukiona sijatuma, ujue sijapata. Mungu akubariki sana. Haujaokoka, rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kutoka kwenye kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Mimi ni mwanao katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mtumishi huyu ambaye ameokoka, umbariki, muinue, mtembelee na umfanikishe katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Nisikilize. Hivi ndivyo Mungu anavyoniambia. Popote pale ulipo, jiulize mara mbili. Kuna roho ya kifo imeachiliwa dunia mzima na imekuja na jina inaitwa corona. You need to fight this spirit. Stopisha roho ya kifo, kwa sababu imekuja na jina ingine, ime rebrand, imekuja inaitwa corona. Kuna roho ingine ilikuja zamani inaitwa ukoma, wengine wakawa nakufa na vipele. Imekuja ime rebrand, inaitwa corona. Mtumishi wa Mungu, uchukue sadaka yako, chukua sadaka yako ya kuvunja roho ya kifo katika maisha yako. Tuma sadaka uombewe ya kuvunja roho ya kifo ya corona. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea wote ambaye wanayoamini na wale ambaye wamesikia na wanaenda kutenda haki. Ninaomba kuanzia leo uondoe roho ya kifo. Ninaitoa sadaka yangu Jehova. Yawezekana kuna mtu ametoa sadaka ya kuachilia roho ya kifo dunia mzima. Ninaombea sadaka hii kwa niaba ya wanangu. Baba, naiweka kwa madhabahu yako. Kemea roho ya kifo na roho ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Stopisha kifo na mauti. Ewe korona, una masikio na una macho na kuzungumzia. Die in the name of Jesus Christ. Loose men and women of God in Jesus' name. I set you free wherever you are. May the Lord deliver you from the spirit of death in Jesus' name. Amen. God bless you. See you next in Jesus' name. Amen.
Maisha yangu Bwana Yesu, ninakutegemea wewe. Maisha yangu Bwana Yesu, ninakutegemea wewe. Naimba
Maisha yangu Bwana Yesu, ninakutegemea wewe. Maisha yangu Bwana Yesu, ninakutegemea wewe.
kweli na nyumba yangu Bwana Yesu, ninakuinamia wewe. Maisha yangu Bwana Yesu, ninakutegemea wewe. Twaimba Yesu,
Bwana